Mtakumbuka kuwa siku ya Alhamis tarehe 13 Aprili 2023 kwenye kikao cha sita mkutano wa 11 Bunge lilijadili hoja ya serikali kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi ya Waziri Mkuu kwa mwaka wa fedha 2023-2024. Wakati wa mjadala kuhusu hoja hiyo ilijitokeza suala la changamoto za utekelezaji wa mkataba wa ukopeshaji wa matrekta ya kampuni ya Ursus. Waheshimiwa wabunge, suala hilo lilijadiliwa kwa hisia kali miongoni mwa wabunge waliokuwa wakiwasemea wananchi ambao waliathirika kutokana na mkataba huo. Kufuatia hali hiyo, nilimwagiza mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo kukutana na wabunge wa maeneo yaliyokuwa na wananchi walioathirika kiasi kikubwa ili kuwasikiliza na kubaini ukubwa wa tatizo. Nilimtaka mwenyekiti wa kamati hiyo kunijulisha matokeo ya kikao hicho ili tupate kulielewa suala hilo kwa undani na kuona namna itakayofaa ya kulishughulikia. Waheshimiwa wabunge, mwenyekiti wa kamati alikutana na wabunge hao kama nilivyoagiza na aliwasilisha kwangu taarifa iliyokuwa na mapendekezo kutokana na mkutano baina yake na wabunge hao. Kwa kuzingatia taarifa hiyo ya awali, niliona umuhimu wa suala hilo kufanyiwa kazi na kamati nzima na kisha kuwasilisha kwangu taarifa ya matokeo ya kazi hiyo ikiwa ni mapendekezo ya kutatua changamoto zilizopo. Waheshimiwa wabunge, tarehe 20 Aprili 2000 na hapa nadhani tarehe imekosewa kidogo, lakini katika kikao hicho hicho cha 11 mkutano wa 11 wa Bunge nilielekeza kamati kushughulikia suala hili na kuwasilisha taarifa bungeni wakati wa kipindi cha siku 6 za majumuisho ya bajeti kwa mujibu wa kanuni ya 124 ya kanuni za kudumu za Bunge za mwaka 2023. Ili kuipa kamati malengo maalum, niliipatia hadidu za rejea zifuatazo. A, kuchambua mikataba inayohusika katika mradi wa matrekta ya kampuni ya Ursus yaliyokopeshwa kwa wakulima ili kulinganisha matarajio ya wakulima na serikali kwa ujumla na matokeo halisi ya utekelezaji wa mikataba hiyo. B, kubainisha changamoto za kiutendaji katika mikataba ya mauziano ya matrekta ya kampuni ya Ursus. C, kutathmini utaratibu wa malipo ya fedha za marejesho ya mikopo ya matrekta kutoka kwa wakulima kwenda kwa mkopeshaji. D, kubainisha na kushauri kuhusu utaratibu bora unaoweza kutumika katika kutatua changamoto zilizobainika. Na E, kushughulikia jambo lingine lolote linalohusiana na mkataba huu litakalobainika kuwa na tija katika shughuli hii ya kamati. Waheshimiwa wabunge, kamati ilifanya kazi yake ikiwemo kukutana na mamlaka mbalimbali za serikali kwa lengo la kuchunguza na kubaini uhalisia wa jambo hilo. Wakati kamati ikiendelea na majadiliano kati yake na serikali, yapo mambo yaliyojitokeza na kunifanya niamue kwamba badala ya taarifa hii kuwasilishwa kipindi cha majumuisho ya bajeti iwasilishwe wakati mwingine. Waheshimiwa wabunge, kamati imekamilisha kazi yake na kuwasilisha taarifa kwangu na nimeisoma kwa ukamilifu. Taarifa hiyo imewasilishwa mezani leo kama mlivyoona. Kwa ujumla, pamoja na mambo mengine, taarifa hii inabainisha kwamba malalamiko ya wakulima kuhusu hali mbaya ya matrekta ya Ursus ni ya msingi. Mtazamo huo umethibitishwa na maelezo yaliyotolewa mbele ya kamati na mamlaka mbalimbali zilizokutana na kamati ikiwemo Shirika la Maendeleo la Taifa NDC. Waheshimiwa wabunge, kutokana na changamoto za utekelezaji wa mkataba wa mauziano ya matrekta ya kampuni ya Ursus, wakulima wa sehemu mbalimbali waliohusika katika mradi huu waliathirika kwa namna tofauti. Wapo waliopata hasara kutokana na kuuziwa matrekta yasiyo na ubora ama yenye viwango duni na kuwagharimu baadhi yao kuuza mali zao na hivyo kurudisha nyuma juhudi zao za kuondokana na umaskini. Wengine waliathirika kiasi cha kuuza mali zao na kuingia kwenye migogoro Na familia zao na kusambaratika familia hizo. Waheshimiwa Wabunge, kamati imeonyesha kuwa katika athari hizo wapo wananchi walioweza kulipa deni japo kwa shida na wengine kubaki na hali ngumu za kiuchumi. Lakini pia wapo wengine hawajamaliza madeni yanayowakabili kwa kukopa matrekta na kuendelea kukabiliwa na mzigo wa gharama za matengenezo ya matrekta hayo yasiyo na ubora kama ilivyobainishwa na kamati. Waheshimiwa Wabunge, kwa ujumla zimebainika changamoto za kiutendaji ambazo zinahitaji kupatiwa ufumbuzi ili kutoa unafuu kwa wananchi hao. Kwa mfano, nilipoipitia taarifa ya kamati nimeona imebainisha kuundwa kwa timu ya serikali ya majadiliano tangu 2019 ambayo hadi kamati inakamilisha kazi timu hiyo haikuwa imemaliza kazi yake wala kutoa mrejesho wowote. Waheshimiwa Wabunge, tunaona kuwa hii ni changamoto ya wazi na kwa hivyo inahitaji kufanyiwa kazi, kwa sababu hiyo ni miaka takriban 4 sasa tangu kamati hii tangu tume hii ianze kazi yake na haijamaliza kazi hiyo. Waheshimiwa Wabunge, kutokana na maelezo hayo nimeamua kama ifuatavyo. Kwanza, serikali ichambue na kubainisha makundi mbalimbali ya wakulima walioathirika kutokana na mradi huo wa kuwakopesha matrekta ya Ursus na kuonesha namna ya kuwapatia nafuu waathirika hao. Hoja hii waheshimiwa Wabunge, inatokana na kwamba yale makundi yaliyo mbalimbali, liko kundi ambalo limeshamaliza kulipa yale madeni, liko kundi ambalo limelipa kwa sehemu na liko kundi ambalo halijaanza kabisa kulipa madeni hayo. Na hiyo inatokana na kwamba hawakupewa matrekta yanayofanana, zilikuwa ni aina mbalimbali. Kwa hiyo kuna makundi pia ya aina za matrekta walizopewa, na kwa hivyo hayo nayo ni makundi mengine kadhaa. Na vivyo hivyo waliingia mikataba ambayo haifanani. Mikataba inatofautiana kutoka kundi moja mpaka kundi lingine. Na kwa hivyo mfumo pia wa marejesho unatofautiana kutoka kundi moja kwenda kundi nyingine. Na kwa hivyo hivyo wale wakulima walivyo kwenye makundi, kuna makundi hayo pia yanayoonesha ni kiasi gani cha pesa kimelipwa kwa wale ambao wameshakamilisha, lakini wale ambao bado na wenyewe wako kwenye makundi mbalimbali, na wale ambao hawajalipa kabisa nao wamegawanyika vivyo. Kwa hiyo hilo agizo linazingatia taarifa hii ambayo nimeletewa na kamati. B, timu ya serikali ya majadiliano iliyoundwa ikamilishe kazi yake na kutoa mrejesho inavyopaswa ili serikali ifikie hatua nyingine ya kuwakwamua wakulima walioathirika. C, taarifa zote zilizotakiwa na kamati bila kupatikana ziwasilishwe kwa katibu wa Bunge kabla ya kipindi cha vikao vya kamati vya mwezi Oktoba 2023 ili kamati izifanyie kazi. Taarifa hizo ni pamoja na: moja, ripoti ya ukaguzi uliofanywa na kituo cha Kamatech na kubainisha dosari kwenye matrekta ya Ursus. Pili, ripoti ya makabidhiano ya mradi kutoka Suma JKT kwenda NDC. Tatu, ripoti ya kikao cha timu ya serikali ya majadiliano, yani Government Negotiating Team. Nne, ripoti ya Wizara ya Fedha kuhusu malipo ambayo yamekwisha kufanyika. Tano, ripoti ya TAKUKURU kuhusu ushiriki wake katika utekelezaji wa mkataba huu. Na sita, ripoti ya kampuni ya udalali ya Majembe Auction Mart. Waheshimiwa Wabunge, pamoja na maagizo hayo mahususi, na ikabidhi kwa serikali taarifa yote ya kamati iliyowekwa mezani mapema leo hii. Baada ya kuipokea, serikali iyafanyie kazi mapendekezo yote ya kamati pamoja na maagizo hayo mahususi. Kisha serikali iripoti kwenye kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo. Kamati hii ifuatilie kwa karibu utekelezaji wa serikali kuhusu utatuzi wa changamoto hii na kuripoti kwenye taarifa yake ya mwaka wakati wa mkutano wa 14 wa Bunge, yaani ya mwezi Februari 2024. Kwa kuzingatia kuwa changamoto zinatofautiana kwa kundi moja lililoathirika hadi lingine, Ni dhahiri yako majibu ya utatuzi wa migogoro ambayo yatakuwa ya muda mfupi, mengine ya muda wa kati na mengine ya muda mrefu. Kamati itakuwa inatoa taarifa kuhusu changamoto hii ya matrekta ya Ursus kwenye taarifa zake za Januari, Februari, lakini pia kwenye taarifa zake za kipindi cha budget. Kwa hivyo tunataraji kwamba taarifa hizo za bunge zitakapokuwa zinaletwa hapa zitakuwa na kipengele mahususi kuhusu utekelezaji wa haya ambayo bunge linaiagiza serikali, na mwishoni tutafika mahali ambapo hata yale ya muda mrefu serikali itaweza kuieleza kamati inajipanga vipi kuwasaidia wakulima waliopata athari kubwa kwa kupata matrekta haya ambayo nia ilikuwa njema, lakini hiyo nia njema imeenda kuwa mzigo kwa wakulima waliopata matrekta hayo. Waheshimiwa wabunge, huo ndio uamuzi wangu baada ya kuipitia taarifa hii ya kamati ya viwanda, biashara, kilimo na mifugo. Kwa namna ya kipekee nitumie fursa hii kuwashukuru sana kamati yetu ya kudumu ya viwanda, biashara, kilimo na mifugo kwa kazi nzuri walioifanya katika kushughulikia changamoto hii ambayo wakulima wetu wameipata. Na kwa hivyo kipekee nimshukuru sana mwenyekiti wetu, ama anaweza kuitwa sasa aliyekuwa mwenyekiti wetu Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile kwa kazi nzuri aliyoifanya kuhusu changamoto hii ama kadhia hii ambayo wananchi wameipata. Na pia tunakutakia kila laheri katika utekelezaji wa majukumu yako mapya kama naibu waziri wa uchukuzi. Waheshimiwa wabunge, pia nitumie fursa hii kumshukuru na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Mariam Ditopile kwa kuendeleza jambo hili mpaka tumefika sehemu hii. Na pia niwashukuru wajumbe wote wa kamati hii kwa ushirikiano mlioonesha katika kipindi cha muda mfupi. Mmeweza kuzitafuta taarifa zote hizi na kubainisha changamoto zilizopo, lakini pia kutoa mapendekezo mbalimbali ili serikali iweze kuyafanyia kazi hayo na kuona namna ambavyo inaweza kutatua changamoto hii ambayo imewapata wakulima. Upande wa serikali nawatakia kila laheri katika utekelezaji wa maagizo haya ya Bunge. Waheshimiwa wabunge, nilete tangazo lingine ama matangazo mengine. Kwanza, mwenyekiti wa Bunge Sports Club anawatangazia waheshimiwa wabunge ambao ni wajumbe wa kamati ya utendaji ya Bunge Sports Club pamoja na makapten wa timu zote kuwa leo tarehe 4 mwezi wa 9 2023 kutakuwa na kikao kwenye ukumbi namba 229 jengo la utawala mara baada ya kuahirisha bunge hapa. Kwa hiyo mnaombwa muende huko na mwenyekiti wa Bunge Sports Club. Waheshimiwa wabunge, tangazo lingine ni taarifa ambayo inaeleza mambo yaliyojitokeza kwenye NMB Bunge Bonanza lililofanyika Jumamosi tarehe 2 mwezi wa 9 kwenye shule ya sekondari ya John Merlin Miyuji, Dodoma. NMB Bunge Bonanza lilifanyika Jumamosi tarehe 2 mwezi wa 9 2023 likishirikisha wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na wawakilishi 10 kutoka Baraza la Wawakilishi Zanzibar, watumishi wa ofisi ya Bunge pamoja na watumishi wa benki ya NMB, ambapo benki ya NMB walikuwa wadhamini wakuu wa bonanza hilo lililobeba kauli mbiu ya shiriki michezo, jenga jamii yenye afya. Mgeni rasmi alikuwa Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid. Bonanza hilo lilihusisha michezo mbalimbali kama mpira wa miguu, mpira wa pete, mpira wa kikapu, kufukuza kuku, kupenya kwenye pipa, bao, drafti, karata, kula chakula na soda kwa haraka na kadhalika. Matokeo ya michezo. Kwanza, michezo ya timu. Mpira wa miguu, wabunge walishinda magoli 3-0. Nikawa nafikiri wamefikisha 5 kama Yanga, lakini kumbe hayakufika. Haya, mpira wa pete. Mpira wa pete watumishi walishinda seti 22-12.
Mpira wa kikapu wanaume, wabunge walishinda seti 25-20. Mpira wa kikapu wanawake, wabunge walishinda seti 16-14. Mpira wa wavu wanaume, watumishi walishinda seti 2-1. Mpira wa kikapu wanawake, wabunge walishinda seti 2 nafikiri kwa 1. Washindi wa medali. Washindi wa kwanza wa kila mchezo wa mtu mmoja mmoja walipewa medali ya dhahabu. Kwa upande wa wabunge ni hawa wafuatao: Karata, Mheshimiwa Hawa Mwaifunga. Bao, Mheshimiwa Isa Mchungahela na Mheshimiwa Maimuna Mtanda. Draft, Mheshimiwa George Mwenisongole na Mheshimiwa Conchesta Rwamlaza. Kurusha tufe wanawake, Mheshimiwa Tamima Haji Abbas. Kukimbia na gunia, Mheshimiwa Simai Hassan. Kunywa soda kwa haraka, Mheshimiwa Francis Isaac.